Mwenyekiti, watu wangu bado wanaliwa na mamba. Nani aishi mamba au aishi binadamu? Nishazungumza hapa ndani, nishasema sana, nimepoteza watu 32 ndani ya miaka 5. Wameliwa na mamba.
Mbunge wa Buchosa Eric Shigongo amemshukuru Waziri wa Maliasili na Utalii Ashatu Kijaji kwa kuwasaidia wananchi wa Buchosa kuondokana na adha ya kushambuliwa na mamba baada ya kuanza zoezi la kuwavuna mamba hao.
Mheshimiwa Mwenyekiti. Serikali imefanya jambo jema sana Buchosa kwa kweli, namshukuru sana rais wangu na namshukuru mheshimiwa waziri kwa sababu tayari mamba wameanza kuvunwa kule Buchosa. Tayari tumeshaua mamba mmoja siku ya jana kule Busikimbi, ambako wananchi wamefurahi sana kuona serikali inafanya kazi pale ambapo fedha zao zinapokuwa zimeletwa kwao.
Zoezi la uvunaji wa mamba hao limekuja siku chache tu baada ya mbunge wa Buchosa Eric Shigongo alipokuwa akichangia bajeti ya Wizara ya Maliasili na Utalii na kisha kutoa ushauri kwa serikali kuvuna mamba ndani ya Ziwa Victoria ambao wamekuwa ni tishio.
Siwezi kukubali watu wangu waendelee kuliwa na mamba nikiwa hapa bungeni. Naishukuru sana wizara imetujengea vizimba, lakini vizimba utajenga kila mahali. Na fedha ya kujenga kizimba Kanyara, kizimba Ruhama, kizimba Kaunda haitawezekana. Mimi nimewaeleza kitu pekee cha kufanya hapa sio vizimba peke yake. Mamba wamezidi, idadi ya mamba imekuwa kubwa. Sensa ya mamba mmefanya 1985. Nendeni mkawavune mamba wapungue, watu wanaliwa. Ukiwaeleza wanasema mamba wanalindwa na sheria ya kimataifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, haki ya kuishi ni haki ya binadamu, ni haki ya kwanza. Nani aishi, mamba au aishi binadamu? Aishi binadamu kwanza. Kwa hiyo ninachokiomba mimi ifanyike sensa, alafu mamba hawa wavunwe.
Aidha, katika mahojiano yaliyofanyika kwa njia ya simu, mbunge Eric Shigongo alipata fursa ya kueleza msimamo wake na hatua za serikali kuhusu suala la uvunaji. Akijibu maswali yaliyoulizwa, alibainisha changamoto zilizopo pamoja na mikakati inayotekelezwa na serikali ili kuhakikisha suala hilo linapatiwa ufumbuzi wenye tija kwa wananchi.
Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kushukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna ambavyo ni serikali sikivu na inachukua hatua mara tu pale ambapo wabunge wanapokuwa wameleta malalamiko yao au mateso ya wananchi kwa serikali. Nikisimama bungeni nikasema nilikuwa nimepoteza watu takriban 32 ndani ya miaka 5 katika jimbo la Buchosa kwa kuliwa na mamba, na kilio hiki sio kilio cha Buchosa peke yake, nchi nzima, sehemu mbalimbali huko Kigoma, Katavi, janga la watu kuliwa na mamba limekuwa kubwa. Sasa nilisimama pale nikasema sitakubali kuendelea kuona watu wangu wanaliwa na mamba wakati serikali ipo. Sasa nilizungumza kwamba huko nyuma niliwahi kuanzisha mapambano haya, wakasema mamba analindwa na sheria za kimataifa. Sasa nikasema kipi bora, maisha ya mwanadamu au maisha ya mamba? Ninavyofahamu mimi na ufahamu wangu, nafikiri Watanzania walio wengi kwamba maisha ya mwanadamu ni ya kwanza, na hili ni azimio la Umoja wa Mataifa la haki za binadamu, alafu viumbe wengine wote watafuata. Basi nilizungumza wewe bungeni siku hiyo, kwa kweli naomba nikiri kwamba nilikuwa kidogo sirika, lakini serikali imefanya jambo jema sana Buchosa kwa kweli. Namshukuru sana rais wangu na namshukuru mheshimiwa waziri kwa sababu tayari mamba wameanza kuvunwa kule Buchosa. Tayari tumeshaua mamba mmoja siku ya jana kule Busikimbi, ambako wananchi wamefurahi sana kuona serikali inafanya kazi pale ambapo fedha zao zinapokuwa zimeletwa kwao. Sasa mimi nizungumze machache. Nimeisoma sera ya udhibiti wa mamba Tanzania. Tanzania tunao mamba wa aina mbili. Mamba wa kwanza, wataalamu watakuwa wanajua, anaitwa Crocodylus cataphractus. Huyu ni mamba ambaye ni adimu sana kupatikana, na mamba huyu kwa kweli hapa Tanzania anapatikana tu katika mto Tanganyika na mto Malagarasi pamoja na mto Ruichi. Huyu kwa mujibu wa sera hii anatakiwa kulindwa kabisa, asiguswe kwa sababu ni wachache. Lakini mamba wa pili nilisoma anaitwa Crocodylus niloticus. Niloticus huyu ni wengi sana hawa mamba, wanapatikana kwa wingi, wanazidi idadi yao, na hawa ndio wanatusumbua sisi katika ziwa Victoria na sehemu mbalimbali. Sasa huyu mamba wa pili huyu yeye akizidi idadi yake lazima avunwe, au pale ambapo uwepo wake unahatarisha maisha ya wananchi au unaingilia shughuli halali za wananchi, ni lazima avunwe. Na kuvunwa kwake kinatolewa kibali na mkurugenzi wa wanyamapori tu, anaandika barua kwamba mamba wamezidi, tumefanya sensa wamezidi, alafu barua ile ikitoka wanavunwa. Sasa na tunawavuna kwa sababu wanaingilia maisha ya watu, wanahatarisha maisha ya watu. Sasa mimi nafikiri wakati umefika huyu mamba wa pili huyu Wanamuita Crocodylus niloticus. Huyu mamba avunwe. Kule kwetu Buchosa wamekuwa wengi mno, yaani ukipita kando ya ziwa unakuta wametokeza wanaota jua. Sasa tuna shida kubwa sana, na mimi siwezi kuendelea kuona watu wanapoteza uhai. Kwa hiyo hii jambo ambalo limefanyika lifanyike Buchosa, lifanyike sehemu mbalimbali za nchi, kupunguza idadi ya huyo mamba wa pili ambaye anamaliza maisha ya watu. Lakini jambo jingine kubwa kuliko yote, miradi ya maji lazima ifanyike. Miradi mikubwa ya maji ifanyike hasa maeneo ya kando kando ya ziwa, ili wananchi wasiende kuchota maji ziwani au wasifanye kazi zao za usafi ziwani. Ni kweli kwamba Buchosa tuna miradi mikubwa sana ya maji. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais, tuna miradi ya karibu bilioni 21 inaendelea kwenye jimbo kwangu, lakini miradi hii sasa ikamilike. Ikikamilika na pia maeneo mengine ambako miradi hii haijafika tukachimbe hata visima ili kusudi wananchi wapate huduma za maji. Tukimalizana swala la miradi ya maji, maeneo mengine tutengeneze vizimba ili wananchi wanapoenda ziwani watumie vizimba. Naishukuru sana serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan ya Chama cha Mapinduzi iliamua kujenga vizimba maeneo mbalimbali kama vizimba vitatu jimboni Buchosa. Hayo maeneo ambayo yamewekwa vizimba, yani wanazungusha uzio eneo ambayo watu wanaenda kuchota maji na kufua, hakuna mtu hata mmoja ameliwa na mamba eneo lile. Mimi nafikiri na mimi naamini kwamba wajibu wa kwanza wa serikali ni kushughulika na ustawi wa watu wake, ibara ya 8 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo shughuli kubwa ya serikali ni kuhakikisha wananchi wake wako salama, na kama ndio ukweli, jambo lililofanyika limethibitisha kwamba serikali inajali maisha ya watu. Na kwa niaba ya wananchi wa Buchosa, naomba nishukuru sana serikali kwa kweli, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri, nimshukuru Katibu Mkuu na viongozi wote wa TAWA kwa kazi kubwa wanaoifanya. Waendelee kuwavuna mamba hawa, hatimaye waweze kupungua idadi yao kama sio kuisha kabisa.
Kwa upande wake, afisa wa wanyamapori mwandamizi kutoka TAWA Evans Nkwama amesema serikali kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii imeazimia na kuanza zoezi la kuwapunguza mamba hao ili kuwawezesha wananchi kuepukana na kadhia hiyo. Mamba huyu aliyevunwa alikuwa na urefu wa futi 11 na zoezi la kuvuna mamba hao ambao wamekuwa ni tishio ndani ya ziwa Victoria linaendelea kwenye halmashauri ya Buchosa. Langu jina ni KEERYN Batude na hii ni Global TV.
Sikiliza bana, hebu tafuta duka ambalo unajua utapata mabati yasiyopauka bana.
Miss Buguruni, umetoa wapi mabati mazuri namna hii na imara yenye TBS?
Nimeyatoa Tuma Mgamba Hardware, wakala wa Alaf, wapo Buguruni Chama. Hebu mimi niwaishe nikajenge.
Huduma zetu ni rahisi na za kitaalamu. Unalipia, unapewa risiti na unachukua mzigo wako papo hapo bila msongamano. Tuma Mgamba Hardware sasa tunakuletea mabati yako pendwa ya Simba Dumu, Covermax, Versatile, Roman Tile, Tech Deck, Racing Coat pamoja na Max Cover. Pia tuna vigae aina ya Shingo, Wave pamoja na Roman.
Tuma Mgamba Hardware, hapa ndo nyumbani pa mabati ya Alaf.
Mabati ya ukweli, bei ya kutabasamu.
Kwa mawasiliano wasiliana nasi kupitia namba 0754 300 746 au 0655 300 746. Pia unaweza kuwasiliana nasi kwa barua pepe mghambatumaini@yahoo.com. Tuma Mgamba Hardware, nyumbani pa mabati ya Alaf.